Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Kama nilivyokuambia bado tuko nyumbani kwa mzee Kikala na hapa niko na dada mkubwa. Mimi naweza nikamuita mama yangu au pengine tunaweza tukamuita bibi. Tunaweza kumuita bibi, tunaweza kumuita mama, vyovyote, ila mimi napendelea sana kumuita Bi Star, ndio jina ambalo tumeanza kulifahamu kuanzia huko mpaka hivi sasa. Niko naye hapa, tutazungumza naye, lakini kama ilivyo ada kuna vile challenge vyake vingi tunaviona huko TikTok kutokana na yale maneno anayozungumza humu ndani. Niko naye hapa leo, tutazungumza naye, lakini pia tutamuuliza hivi huwaga anayonaga ama yale watu wanayozungumza kule na vile maneno vyake inakuwaje kwaje. Niko naye hapa mamangu Bi Star, lakini pia tutapiga naye story mbili tatu tumfahamu vizuri. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Pongezi kwanza, umependeza. Ni wa kitambo lakini bado tunakuona huko kwenye usichana.
Asante. Mashallah.
Inakuwaje hii?
Uumbaji wa Mungu. Mungu mwenyewe akiumba, basi kaumba uumbaji usiokuwa na shaka.
Inabidi mtuambie na sisi vijana tu tunajua namna ya kujitunza.
Kitu cha kwanza ni kujitunza, kwa maana ya kujipenda wewe na kumpenda mwenzio.
Okay. Hapo sasa nikiolewa.
Kuolewa vipi hata hapo ulipo? Kwani hapo huwezi kuzeeka?
Okay, sawa sawa. Nakusikiliza.
Visirani, chuki zisizokuwa na msingi zinakuzeesha.
Ugomvi masaa 24. Okay.
Kwa sababu unamfanyia mwenzio hasira, yeye hana habari, kinyongo kinabaki kwako mwenyewe, kinakukaba mwenyewe tu, kinakuzeesha. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa hiyo ina maana tujitunze, tusiwe tuna vinyongo moyoni.
Tuwe na furaha kwa muda wote.
Sawa sawa. Katika watu ambao wanafanya vizuri kwenye tamthilia ya Kombolela ni mamangu ama bibi yangu Mwadawa. Mambo yako mule ndani. Nikikaga nikifikiria Mwadawa ameathirika. Kwa maana ameenda kulewa kwa ajili yangu mimi. Hivi hivi. Huyu ndugu yetu ana matatizo gani kwanza?
Ameathirika kisaikolojia, kukaa jela mchezo.
Okay. Okay.
Kakaa jela, mikono yake imeua yule. Kwa hiyo lazima mtu kichwa chake kitakuwa kimechange.
Inawezekana wanasemaga mtu akiua damu ya mtu bado inamzunguka.
Ndio hivyo inamzunguka. Sasa yeye analo kubwa kuliko mimi, anaona mimi nimeathirika. Kwa sababu kila mtu kaathirika kivyake.
Ni kweli, ni kweli. Kweli kuna mwingine ana ugonjwa wa akili, kuna mwingine huo.
Mwingine ugonjwa wa akili, mwingine ana damu za watu mikononi mwake, mwingine ndo anameza vidonge kila siku.
Siku. Kwa kila mtu kaathirika kivyake.
Kabisa.
Sawa sawa. Tukianza kuizungumzia tamthilia ya Kombolela, tuianzie episode series 1 ya kwanza kabisa kabla hii ya pili. Mule ndani watoto wa mzee Kikala na Bi Kikala walikuwa ni fujo, pata shika nguo kuchanika. Malezi ya watoto wao yamekuwa ndivyo sivyo, kila mtoto analelewa vile anavyojua yeye. Kwa nini, kwanza tuanzie hapa, kwa nini ulimficha mwanao kumfahamu babake mzazi?
Babake alinitenda.
Okay.
Babake alinitenda. Yeye ndo alionipachika ugonjwa wa ukimwi, kunipa vile virusi.
Ukimwi.
Baada ya kunipa vile virusi, mtoto amezaliwa yuko salama, lakini yeye alitakiwa anipe basi hata moyo wa kuishi mimi na yeye. Kaenda zake Mpwapwa huko anakofundisha, maana ni mwalimu, anakofundisha huko, kenda kaoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo hajarudi tena, amekuja kuja mtoto mimi nahangaika naye kwa malezi hivi na hivi, lazima umsaidie baba yako mzazi.
Alafu hajarudi tena.
Kwa hiyo nikampachika mtu mwingine mtoto, nikamwambia huyu ndo baba nani, huyu ndo mtoto wako. Ehe, kwa hiyo na yeye amemlea kwa mapenzi makubwa kama mwanawe. Sasa alivyokuwa kisha kuwa mkubwa yule bwana, maisha ameshampiga huko, hali sio nzuri, karudi tena anataka kutafuta mwanawe. Ndo hapo ikawa pata shika nguo kuchanika. Lakini kilichoniumbua, mtoto amefanana sana na baba yake, na mtoto kila akimtizama baba yule sio, na baba mwenyewe mlezi akasema, mwanangu nimekulea kama mwanangu, lakini baba yako halali ni huyu, hata kwa muonekano tu, nenda kwa baba yako.
Baba yake copyright. Okay. Na baba akamchukua mwanae kaondoka naye.
Baba akamchukua mwanae mpaka leo.
Na hajataka kuturudishia. Mama, kuna kitu watu wengi watatamani kufahamu kutokea kwako. Yale maneno ambayo unazungumza mule ndani, kuna viji maneno fulani hivi huwa unaviingizia, ni huwa viko kwenye scripti ama ni kwa sababu tu Bi Star ni mwenyeji sana kwenye huu wigo wa sanaa, kwa maana hiyo anajua hapa nikisema hiki nikachomekea na hiki basi kuna kitu kitatokea. Ndio zile tunakutana na zile TikTok nyingi sana, maneno yako kule TikTok.
Maneno yaliyo mengi ni ya mwandishi.
Okay.
Mimi kama kuongezea nitaongezea machache sana. Ila unajua uandishi una matamshi. Unaona kama ni maneno yameandikwa, lakini yale maneno yana sauti yake.
Okay.
Sasa nafikiri ni namna ninavyoyatamka. Kwa hiyo inaonekana kama hayajaandikwa, lakini ameandika mwenyewe Abduli.
Yanaonekana kama wewe ndio umeyatoa kichwani kwako moja kwa moja.
Kama mimi nimeyatoa kichwani kwangu moja kwa moja, lakini ameandika. Kama kuongezea ni machache sana, lakini yaliyo mengi ni yeye mwenyewe.
Sawa sawa. Natamani kufahamu kitu kimoja. Umeweza vipi kuvaa uhusika wa hii kazi? Maana ile ya kwanza ulivaa kiatu kikakubana sawa sawa. Ila hii ya pili naona sasa hivi sasa nawaambia mimi hichi kiatu hakinitoshi tena, niongezeni kingine.
Kwanza kitu cha kwanza huwa nikipata story huwa naisoma yote, sisomi eneo langu.
Okay.
Kwa hiyo nikiisoma yote naelewa kabisa, oh, Mwadawa hapa anatakiwa aweje. Aweje kutokana na nini? Kuna ndugu zake watampampu kwenye hili, baba yake atamsema kwenye hili, labda kuna watu wengine watambeza kwenye hili. Kwa hiyo nitakuwa nimeujua uhusika wangu vizuri sana. Lakini ukisoma tu uhusika wako peke yake huwezi kujua.
Okay.
Kwa hiyo nikishajua uhusika wangu sasa, najua jinsi gani ya kusimama nao uhusika wangu, na muangalia Mwadawa huyu aliyeandikwa humu au mtu wa namna hii mtaani kwangu au mwaka gani au wapi niliona design hii. Naweza nikachukua hata watu design ile kama watatu hivi nikawavaa mimi mtu mmoja. Kwa hiyo iko hivyo, kwa sababu vilivyoandikwa ni vitu ambavyo tunaishi navyo.
Ni kweli.
Kama tunaishi na vitu kama hivyo, basi kila mtu anajua kabisa hiki sio kitu cha kubuni, hiki kitu ni cha kweli na vipo.
Hapo nimekuelewa. Natamani pia nifahamu kitu kingine kutokea kwako. Kukaa kwenye sanaa kwa takriban miaka kama sio 20 basi ni 10 na kwako imekaaje hii? Unajifunza nini zaidi kadri siku zinavyozidi kuenda? Maana tulimuona Bistar zamani, sasa hivi tunamuona Mwadawa, na Mwadawa huyu tunayemuona hatuwezi kusema kama mkongwe. Tunaweza tukasema Mwadawa huyu ni mpya ambaye tunatamani tumuone kila uchwao. Tunatamani hata ikitokea kuna pengo limetokea basi tumpate Mwadawa ambaye ana uwezo wa kuziba hili pengo la Mwadawa huyu ambaye tuko naye sasa hivi.
Mimi sanaa nimeanza 98 kwenye kikundi kidogo vya mitaani huko.
Miaka hiyo.
Tulikuwa na kundi linaitwa Tandale Modern Theater kwenye fani tofauti tofauti. Nilivyotoka pale 1999, kitu kama hicho, nikaenda Kaole. Kwa hiyo kazi kwa mara ya kwanza nimeanza kuonekana, nimeonekana mwaka 2000 kuonekana kwenye television.
Okay.
Kwa hiyo piga mahesabu 2000 ya television 25 Kwa hiyo sio miaka 10 wala sio miaka 20.
25 hiyo. Ndio maana nikasema miaka 20 na okay, 25.
Ni 20 na mtoto wake.
20 na mtoto wake. Kwa maana ni miaka yangu sasa hiyo. Okay.
Miaka yako eh? Ehe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kazi ni maisha, sanaa pia ni maisha. Tukizungumzia maisha, hata kwenye ujenzi wa nyumba, ukikosea msingi wa nyumba, basi ile nyumba itakuwa nzuri kwa kila kitu, lakini haina kitu, siku yote inaweza ikabomoka.
Inaweza kaanguka ya.
Kwa hiyo mimi nilipikwa nikapikika kuanzia kwenye kundi dogo mpaka nikaja kwenye hili kundi kubwa la uigizaji la kuonekana kwenye television. Wazee wangu wakina Marehemu Kipala, Pwagu, kina Bihindu,
Marehemu Bihindu na.
wakina Bikidida ambaye mpaka sasa hivi yeye yuko hai. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafundishwa, ilikuwa kama chuo. Tulikuwa tunafundishwa nidhamu, upendo, kila kitu, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nilivishika vile kwa sababu mimi sanaa nilikuwa naipenda. Nilivishika vile ndio nimetambaa navyo.
Okay.
Kama vile unavyoona darasa la kwanza uchekechea unafundishwa la kwanza, unacheza cheza mpaka siku ya mtihani wewe ndio unakazana kufanya nani, unaweza ukafeli tu. Lakini kama unashikilia masomo hivi hivi, vyote vile vilivyokuwa kwenye masomo nini ndio kuja kuviangalia sasa, kumbe siwezi kupata kazi, kumbe ningepitia hiki. Siwezi kufanya hivi, kumbe ningepitia hiki. Umeelewa? Na mimi ndivyo nilivyofanya kwenye sanaa yangu.
Nikasema mithali nimeshajiingiza kwenye sanaa, hebu nifuate hii misingi. Kwa sababu toka nikiwa mdogo nawasikia kina Mzee Pwagu labda kwenye redio nini, mpaka nimekuja kuonana nao.
Ambayo inahitajika kabisa. Okay.
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu wao wadogo mpaka tukifika hapo watu waone na mimi ni kitu gani.
Okay.
Faida yake kubwa ninavyofanya hivi, vikundi sasa hivi ni vichache, hata kama vipo vikundi, mtu anaona kazi kukaa kwenye kikundi kwa muda mrefu, utafutaji hivyo.
Kwa muda mrefu.
Lakini mimi ninapokuwa ninacheza kama hivi, mtu TikTok wengine wanachukua sauti mpaka hisia. Kwa hiyo anapozidi kufanya vile akasema ngoja niifate hii hisia, iko siku Mwenyezi Mungu atamnyoshea mkono.
Okay.
Ndo kikundi chake kile na simu yake. Ndo kikundi chake anajifunzia hapo.
Anajifunzia hapo. Okay.
Kwa hiyo unajikuta wewe unapoishi muda mrefu kwenye sanaa, sanaa yenye tija, unajikuta wewe ni mwalimu wa siku zote.
Sawa sawa.
Na kingine wanaangalia hata story labda. Wanaona huyu mtu labda anasikia ndo vitu vingine vingine vipi, wanaangalia wanajua huyu mtu, huyu ni mtu wa kumfuata. Yeye amewezaje, mimi nishindweje? Kwa hiyo mtu anakuwa anajifunza vitu vingi sana kwa sababu sanaa ni kazi.
Okay.
Tofauti na tulivyoanza sisi ilikuwa sanaa burudani.
Kipindi hicho.
Lakini sasa hivi sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Sawa sawa. Mama, natamani pia tufahamu kitu kimoja ama utufundishe pia watoto wako. Jinsi unavyoweza kusimama wewe kama wewe kwenye sanaa, kwa sababu sio watu wote wanaweza kuruhusu wazazi wao kuendelea kubaki kwenye sanaa, ikiwemo umeanza zamani mpaka umefika hapa, bado uko kwenye ndoa yako, bado unalea watoto wako. Kuna wengine wanashindwa kuhimili ndoa, wanashindwa kuhimili watoto wao kutokana na kazi yao tu ya sanaa. Lakini wewe pengine unaweza ukatufundisha sisi mabinti zako, wajukuu zako ambao tuko sasa hivi, tuweze kufahamu ama tuweze kujishika vipi huku tuweze kuhimili ndoa zetu, lakini pia tuweze kuhimili kazi zetu.
Ndio hicho nilichokisema, sanaa ni kazi. Tuchukulie huko TANESCO, labda wewe mfanyakazi wa TANESCO. Sasa sijui ni kitu gani kitakachokufanya wewe ushindwe kukaa na mumeo au ushindwe kulea watoto.
Si ndio wanajiona wako na hela sasa?
Yani
Wanajiona wako juu, maisha ya hela washayapatia. Unajua ukishika hela mwanamke wengine wanahisi wanakuwa wanabadilika. Ukishakuwa na hela ya.
Sasa wanakosea kwa sababu huwezi kukachanganya kazi na maisha ya kawaida. Kwa sababu hata ukiumwa pesa zako hazitoinuka pale kwenda kukupeleka hospitali. Zile pesa haziinuki kukupa wewe faraja. Ni yule mwenza wako kama unaye atakupa faraja, ni yule mwanao atakupa faraja, ni yule ambaye jirani yako atakupa faraja. Kwa hiyo kazi, pesa vinakuwa tofauti sana na vitu vya dharau vya kujikuza. Mimi umaarufu unauona wewe, mimi nilivyojiweka, wewe ndo unaona mimi mtu maarufu, lakini mimi najiona mimi na wewe tuko sawa.
Okay. Okay.
Mimi na wewe tuko sawa kwa sababu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kawaida sana.
Kitu ambacho mimi naweza nikawa nacho wewe huna, lakini wewe pia unaweza ukawa nacho mimi pia sina, kwa sababu mimi ni binadamu. Kwa hiyo ukijiweka wewe uko kawaida, basi maisha yatakuwa rahisi sana na huwezi kumbagua mtu, huwezi kusema mume hivi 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 hivi.
Okay.
Mimi kwanza mume wangu ndo kishawishi kikubwa cha mimi kuingia kwenye sanaa toka nikiwa binti tu.
Okay.
Ndo alionishawishi. Mimi siwezi utaweza, siwezi utaweza, kwa sababu yeye ndo alikuwa katibu kwenye kundi letu lile la kule la Tandale.
Masuala ya sanaa.
Kwa hiyo anafurahia ule ushawishi wake mpaka hivi leo.
Bado uko vizuri na unafanya kazi.
Uko tuko vizuri kwenye kila kitu kama familia.
Na matunda yapo. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, tuzungumzie Kombolela hii ya season ya pili ambayo imetoka. Humu ndani tumemwona yule aliyeua mtu amerudi, yule ambaye alitapeli nyumba akaenda akauza naye akatapeliwa amerudi pia, na sio kurudi tu, ametafutiwa mke akaoa, lakini bado amekuwa sio mtu wa kujitambua ama kujielewa kusema nimeoa sasa inabidi na mimi nifanye kazi ili mke wangu apate chochote kitu. Labda kwenye haya maisha pengine huko nje ulishawahi kuona maisha kama haya yanatokea?
Ya maisha yapo.
Okay.
Yapo, yani ya kujifanya wewe ni mtoto miaka yote. Wapo watu miaka yote wako kwa wazazi wao kwenye nyumba ya baba yake. Na sio nyumba ya baba tu na mama. Yaani yeye anajibweteka yani.
Kila kitu afanyiwe. Wengine wazazi wameshafariki lakini anataka afanyiwe labda na dada, yupo dada au wadogo zake. Wapo binadamu wa namna hiyo.
Okay. Sawa sawa.
Na wangekuwa hawapo wangekuwa washaandamana watu.
Wangekuwa? Kwa nini mnatokea vitu hivi?
Washaandamana. Sio kweli.
Sio kweli.
Lakini ukisoma hata comment sasa, tunao jirani, jamani mnatukonga nyoyo zetu, jamani hivyo. Kwa hiyo pia tunakuwa kama ni tiba.
Okay.
Tiba anayejiona yeye jobless wa taifa kama vile nani Kobisi, anaona wameniona nini?
Kobe.
Anaweza labda hata akatoka akachangamkia fursa hata ya kuokota nani, kuokota kopo, pia ni chupa zile.
Okay. Makopo, chupa zile.
Unajua ile ni kazi. Alafu wale ni wana kazi kubwa sana kwa sababu wanapata pesa na wanatusafishia mazingira.
Yeah, ni kweli. Wanafanya kazi mbili kwa wakati mmoja.
Umeelewa? Wana kazi mbili kwa wakati mmoja, ambapo sisi wenyewe tunajiona ndo tuko timamu, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Tunakunywa maji tunatupa, hatuangalii mazingira. Kwa hiyo wale wana kazi mbili, wanaingiza pesa na wanatusafishia mazingira.
Sawa sawa. Kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema serikali inatakiwa itazame kitu hapo.
Ni kitu, wale ni wana mazingira wazuri sana.
Okay.
Anapata pesa hata kwa kipato kidogo au kikubwa, lakini anasafisha mazingira.
Okay. Sawa sawa. Nataka tuzungumzie hili. Tukitazama kwa jicho moja au jingine tunaweza tukasema Mwadawa ni hampendi sana ndugu yake Chiku, kutokana na yale maneno ambayo huwa akiyazungumza sana. Huyo Chiku wenyewe ana hela, yupo yupo tu, atarudi siku sio nyingi hapa.
Mwadawa kwanza ni mkubwa kwa Chiku. Mwadawa amenyonya ziwa, amemwachia Chiku. Watu wanaofuatana wanasemaga wauaga wapendanagi.
Okay.
Ni tunazungumzaga hivyo.
Okay.
Haya, lakini kingine Mwadawa anakubali kabisa kama Chiku amezidi nyota kuliko yeye.
Okay.
Ila ni mjeuri na ni roho mbaya inayomsumbua. Hataki kumsifia mtu hata kwa wema hata kidogo ambao yeye ameweza kuufanya.
Ameufanya. Okay.
Huyo ndo Mwadawa sasa.
Okay.
Alafu Mwadawa ni mtu ambaye hakubali kushindwa, yani yeye anajiona yeye nani anaweza kufanya kitu kama hicho, yani yeye ndo kama Mungu vile, Mungu wa kwenye jumba lao, kitu kama hicho.
Nyie mnamweza? Hebu msogezeni hapa, msogezeni hapa, msogezeni karibu yangu. Tulikuwa tunataka tumpige afu kujiweza hatujiwezi, miguu haiwezi kuinuka.
Lakini bado yani haelewi kama kuna viungo havipo. Bado anajiona yuko vile vile, anajiita yeye Govinda wa Tanzania vile vile, lakini akitaka kupiga hata mawe asogezewe.
Yuko vile vile na uko sawa.
Akitaka kutoka nje ananyanyua mikono, abebwe, apelekwe nje.
Hawezi hata kuinuka kwenda abebwe. Okay.
Yani hivyo. Lakini chanzo cha ugomvi wa kwenye kile chumba, chanzo cha yote anakuwa huyo Mwadawa.
Yeye ndo sababu ya kila kitu.
Kila kitu yeye ndo analianzisha.
Yeye ndo analianzisha. Kama anapenda tiftifu fulani hivi.
Alafu yani anaona kama hamna tifu, kama ataumwa.
Okay. Yeye ndo ambaye anapenda kila siku kuwa kuna fujo na vita humo ndani. Na ndio maana anavianzisha papo hapo, akishalianzisha anatuliaga kimya, anasikiliza wenyewe.
Mwadawa hafai kwenye jamii.
Sio mtu wa kumfuatilia. Sawa, kwenye hii karakta ya Mwadawa, wewe peke yako mama, lakini pia na familia, watoto wako, nini hasa umejifunza na unapata nafasi ya kuambia watoto zako kutokana na kile ambacho wewe unakifanya
Wanangu kabla sijawaambia wenyewe wanajifunza, kwa sababu wanayemuona pale sio wanaoishi naye nyumbani.
nyumbani?
Wanaona kabisa mama hapa anatoa ule ujumbe, au anakaa na tahadhari. Hii siku mama tukimuuza na ataweza kuwa hivi nini?
Anaweza kawa hivi.
Unaona? Kwa hiyo wanajifunza vitu na wao pia, kwa sababu wanaona ni watu wawili tofauti pale wanaocheza.
Okay.
Sasa tukikaa tunakaa wanacheka, Mwadawa. Hawasemi mama, Mwadawa. Yani hivyo.
Wanamweka Mwadawa, aingizwi mama hapo.
Na wanamweka mwana mama yao yuko vile.
Okay. Sawa sawa. Natamani pia tuizungumzie hii swala zima la ndugu yetu Siwa kuwa mshirikina namba moja. Kwa nini hawajawahi kukushawishi na wewe ukaenda kwa Mama Fatuma?
Amina matatizo gani sasa?
Si miguu labda hiyo, labda amekoroga miguu hiyo.
Mimi wameniroga watu wengine. Yani kwanza mganga anayemwamini Siwa, mimi simwamini. Sisi wenyewe tunacheka lakini ni kama hatuaminiani.
Hatuaminiani. Okay.
Na uganga wangu mimi sana uko midomoni midomoni sana. Ila mshawishi wa kutenda kabisa anakuwa Siwa.
Okay.
Hapo sasa tumepishana.
Okay.
Ushawishi wa kutenda kabisa anakuwa Siwa.
Wewe ndio unayekuwa unamshawishi?
Twende dada huku, twende. Akisema simkatalii, twende. Kwa waganga tutaenda, tutafanya kitu kama hicho.
Okay.
Kwa maana wewe ndo unayehusika sana kwenye kumshawishi mwenzio kwa namna moja au nyingine. Lakini mtendaji inabidi umwache yeye atende.
Yeye ndo mtendaji mkuu.
Okay. Sawa sawa. Kwenye hili la ushirikina, nyumba ya mzee Kikala, ushirikina umekuwa kama ndo nafasi ya kufanya kila kitu. Ushirikina umekuwa kama ndo mlango wa kufungua kila kitu. Tukiona huyu kaenda kumroga mwenzie ili mradi asiolewe, mwisho wa siku limemrudia mwenyewe, akili zimekuwa ndivyo sivyo. Tukitazama tena mara walikuwa wana zile zinaitwa wamezifunga kwenye mikono. Wamezifunga kwenye mikono. Bado hapo hapo kuna binti Msumi naye kaingia na ushirikina wake. Kama ushirikina umeshika hatamu kwenye nyumba ya mzee Kikala.
Ai, nyumba haini kama ina mapepo. Nyumba imekuwa kama ina mapepo. Baba naye karuka maji kakanyaga tope. Kaenda kumchukua sasa, huyo ndo mtendaji mwenyewe. Achana na hao wakina Siwa na Mwadawa na waongeaji. Yaani yeye ndo mtengenezaji mwenyewe kweli kweli.
Anayepika kila kitu.
Anaipika kila kitu. Kwa hiyo jumba limekuwa liko full ushirikina.
Kwamba kiko mezani muda wote. Hivi tunafanya nini kumuondoa binti Msumi ndani? Maana sisi kama wajukuu hatumtaki ujue.
Dawa ipo. Dawa ipo, yani waendelee tu kukaa sebleni, walipie ving'amuzi, waone tutakavyomtoa yule mtu au tutashindwa, yani tutaweza kumtoa au hatumtoi.
Au atamtoa baba kama alivyomuua mkewe.
Yani ndio hivyo, hatujui.
Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki zako, nini ambacho unawaambia wajifunze kutokana na hiki ambacho wewe Mwadawa ama Bistar unakifanya? Nini ambacho wajifunze sisi ambao tunakushabikia? Tumekuwa tumekukuta na tunaendelea kukuona uko kwenye nafasi ile ile.
Mashabiki zangu kwanza niseme nawapenda. Bila mimi, yani bila nyinyi sio mimi.
Okay.
Nawapenda sana. Alafu kitu ambacho nataka tu mbaki nacho, kuwe na upendo wa kila kitu na uthamini kile kitu ambacho unachokuwa nacho, aidha iwe mume au mke au kazi. Yani kithamini, matokeo yake faida utaiona.
Sawa sawa. Sawa, mtazamaji, nilikuwa na Bistar ama Mwadawa na tumepiga naye story. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV, niko nyumbani kwa mzee Kikala. Bado sana tunaendelea kuzungumza na watu wote. Thanks for your time.